Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hapa ni Kahama, mkoa wa Shinyanga, na tukiwa hapa, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Ummy Mwalimu ametoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa nchini kutenga maeneo kwa ajili ya viwanda vidogo na wafanyabiashara wadogo. Waziri Ummy akiwa ameongozana na wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa nchini amewataka kujifunza kupitia Kahama, wilaya ambayo imetenga na kugawa bure eneo lenye ukubwa wa hekari 2100 kwa wafanyabiashara wadogo katika eneo la Zongomera. Wakionekana kuguswa na hatua zilizochukuliwa na Halmashauri ya Manispaa ya Kahama ya kuwawezesha wananchi kujikwamua kiuchumi, wakuu hao wa mikoa wameahidi kutumia fursa hiyo na maarifa waliyoyapata kwa ajili ya mikoa yao. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Baada ya serikali kuagiza kwamba mikoa itenge maeneo kwa ajili ya viwanda, sisi tulitekeleza. Ninakumbuka kwenye kikao chetu kwenye mkoa niliuliza sasa tunafanya nini? Anderson akasema mimi nina ardhi. Kwa hiyo tukasema tuanzie eneo moja, tukaja Kahama. Tukapanga kwamba sasa tuwe na eneo ambalo litakuwa na viwanda, na ili liweze kuchangamka tutoe wale watu wote ambao wanafanya shughuli za viwanda ndani ya mji. Tukaanza kwanza kazi ya kupima viwanja, lakini tukawatangazia kwamba tutawapa viwanja bure. Wao watakachofanya ni kulipia hati. Zoezi hilo likaenda, wakaanza baadhi wakaja, lakini zikaingia siasa katikati. Wakaambiwa huko ni porini, huko hakuna nini, serikali inapeleka watu porini. Lakini tulipoongea nao wao wenyewe, baadhi yao wakasema sisi tunaona future. Kwa wao wakasema sisi tuko tayari kwenda. Wakaanza kuja. Walipoanza kuja, changamoto ikawa ni umeme. Mheshimiwa Waziri, mimi nikiri, wakati tunawaleta tuliona kuna umeme, tukajua umeme unatosha. Wakaanza sasa kuja kwamba mkuu wa mkoa ule umeme haututoshi. Nikasema mbona umeme upo? Wakasema hapana, umeme wetu wa viwanda ni tofauti na umeme ambao uko pale. Kwa hiyo kazi ikaanza kufuatilia kupata umeme. Ninakumbuka tulikuwa kwenye sherehe moja Dodoma, wakati huo nimeshamfuatilia sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, kule kwangu mimi kapu linavunjika, nahitaji umeme. Nikamweleza vizuri akanielewa, namshukuru. Akanipa umeme wa shilingi milioni 225 plus. Ulikuwa ni mradi ambao ulikuwa unapelekwa mahali. Akasema kwa hiyo jambo lilosema Kahama, naleta huo mradi. Mradi huo ukaletwa. Siku ya kufunga umeme nilikuja mimi mwenyewe, nikakaa mahali fulani hivi mpaka TANESCO wakaunganishia viwanda vitatu, ndipo nilipoondoka. Nikajua kwamba sasa tumeanza na tunakwenda. Tuko hapo mpaka sasa. Sasa wamekuwa wengi na mashine zinazotumika zimekuwa nyingi, ndiyo maana tunaona sasa tuna upungufu wa umeme ambao ndio yes, kwamba sasa kuna upungufu wa umeme. Mimi niwashukuru kwanza, niwashukuru sana vijana hawa ambao waliamua kwa nia moja kufanya kazi yao, na baadhi yao Mheshimiwa Waziri walikuja kwangu kudeclare kwamba wakati tunawatoa mtaani wengine walikuwa na mtaji wa shilingi milioni 5, sasa hivi wana milioni 100 plus kwenda juu. Wapo ambao wana bilioni, mimi nataka kusema. Lakini unaona mashine kubwa kama ile imetoka China. Na wakati fulani tulipanga kwamba kukiwa na yale maonyesho ya China, basi wao watakwenda kwa gharama zao angalau wakaone namna ya kufanya finishing kwenye products zao ziwe nzuri zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nishukuru kwa kutambua mchango wetu. Albert yuko pale, aliyekuwa rasi wa Shinyanga. Tumefanya kazi kubwa, lakini mkurugenzi na timu yote iliyokuwa kwenye mkoa wa Shinyanga wakati huo, mimi nawashukuru kwa ushirikiano. Kwa pamoja tumeweza kufanya kitu hiki kikawezekana.
Ratiba hii kuja hapa Kahama, mmetufungua macho sana.
Kule kwetu Usukumani wanasema elimu haina mwisho, na kila wakati wajanja wote duniani hakuna kitu kipya kinachogunduliwa sasa hivi. Sasa hivi ni maboresho tu duniani yanafanyika. Kwa hiyo unakwenda kwa mwenzako, unachungulia anachofanya, wewe unatengeneza kwa mazingira yako. Mjanja kama mimi hivi nimeshaona cha kwenda kufanya. Kwa hiyo pamoja na kwamba Arusha ni eneo kubwa, lakini bado tumeona mambo mengi sana ya kuiga Kahama. Kwa nadhani kila mmoja wetu katoka hapa na jambo la kuiga na kulipeleka kwenye mazingira yake. Sisi Mheshimiwa Waziri, tukuahidi kwa jinsi ambavyo umeamua kutengeneza hii timu kwa ajili ya kumsaidia Rais wetu Samia Suluhu Hassan na malengo yake, sisi tutaenda kupiga kazi. Maelekezo ya wizara tumeyaelewa, na hata huku tunakopitishwa tumeelewa kwamba tunatakiwa kwa viapo vyetu kuboresha maisha ya Watanzania, na ndio haya tunayoona wanafanya Kahama. Tutakwenda kusimamia own source iwe na miradi ya maana inayoonekana. Cha pili, tutasimamia fedha za miradi zinazoletwa na serikali kuu na wadau wa maendeleo. Lakini cha tatu, tutawatizama kwa jicho tofauti vijana wetu na wakina mama na kundi la walemavu ambao tunawapa fedha. Hiki walichofanya wenzetu wa Kahama, tukiri tu, maeneo mengi hatujafanya hiki. Kwa hiyo sisi tunachukua huu kama mfano wa dhahiri ambao tunaweza kufanyia kazi.
Kwa nini nilitaka tuje Kahama? Mheshimiwa Zainabu Telack, Albert na mkurugenzi walifanya kazi nzuri, lakini ikakosa mtu wa kuipromote. Mimi walivyonileta nikaona ni jambo zuri sana na ambalo lingeweza kutusaidia katika maeneo yetu. Ndio maana nikaomba wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa mje muone kwamba inawezekana kabisa kutenga maeneo kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo, kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini kubwa ambalo tunatakiwa kujifunza kwa halmashauri zetu, si kila ardhi lazima tulipwe, tuwalipishe wananchi. Kahama wao waliamua kuwapa watu bure. Tuwabane wakurugenzi wetu, sio lazima kila kitu wawachaji wananchi fedha ili kuweza kujenga miundombinu ya shughuli za kiuchumi. Nadhani hilo ndio la kwanza. La pili, kuwaleta wafanyabiashara kwenye eneo moja si jambo rahisi, na nisisitize, Mheshimiwa Rais hajapiga marufuku kuwapanga au kupanga miji, lakini anachotaka ukiwatoa sehemu hii unawapeleka wapi? Hilo ndio kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amenielekeza. Ni lazima tupange miji, lakini lazima tuwe na mipango mizuri ya kuwapeleka wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Katibu Mkuu Profesa, tutaona commercial park ngapi? 184 sasa. Kila halmashauri angalau tunategemea kuiona moja ya kuanzia. Kwa hiyo kazi kwenu. Anderson, ekari ngapi hapa? Ekari 2000 umeweka wafanyabiashara wangapi? Wadogo viwanda? Kwa hiyo 500 tu. Kwa hiyo tunadhani hatukosi. General pale Gaguti Mtwara hatutakosa. Ekari 500 kwenda kuweka watu 500, fanicha zote za Mtwara, grili zote za Mtwara na Singida, Dr. Mahenge hatutakosa. Mwanza, Arusha. Waheshimiwa, tunakubaliana kwamba kila mkoa angalau tutakuwa na moja ya kuzidi Kahama. Asanteni sana, Mungu awabariki. Katibu Mkuu, simamia utekelezaji kwa kuwabana marasi. Hongereni sana. Haya, Mheshimiwa Malima, karibu.
Mheshimiwa Waziri, mambo haya yanataka Waingereza wanasema put your hand where your mouth is. Rasi, mimi si ndio mkuu wa mkoa wa Tanga? Sasa kuna zile furniture pea mbili zilikuwa zinaenda nyumbani kwa mkuu wa mkoa, wapeni tenda hawa mbili zipelekwe pale, Wageni wangu wakija, haswa wale matajiri ya mafuta, akiangalia anasema, oh, hii wapi? Unaambia hii Kahama. Pea mbili. Sasa mzee, ile si ndio utatengeneza nzuri zaidi kuliko zote.